Good, how are you, my friend?
Happy Valentine's watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, inazidi kuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kukubalika na marais kutoka hapa barani Afrika na kumsupport Raila Amolo Odinga kwenye kile kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Kwani ni mambo gani haya ambayo yanawafanya hawa marais kutoka hapa barani Afrika wajitenge na William Samoei Ruto na wala wasimpigie kura huyu Raila Amolo Odinga? Mtazamaji, nitakuwa na kuelezea kwa kiundani, kwa hivyo na kuomba uweze kuandamana na mimi hadi mwisho ili uweze kujua ni kwa nini hawa marais wameamua kujitenga na kutomsupport huyu Raila Amolo Odinga kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kuna mambo kadhaa ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyafanya hasa kuhusiana na masuala ambayo yanawahusisha Waafrika ama mambo ambayo yanawahusisha marais wengine kutoka hapa barani Afrika. Akiwa kule Addis Ababa, Ethiopia siku ya leo, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto kuna mambo kadhaa ambayo ameweza kuyazungumzia, na huenda ni mambo kama haya ambayo anayazungumzia, mambo ambayo yeye mwenyewe hayafanyi kwa nchi yake, ndio yanawafanya hawa marais wasimuone huyu William Samoei Ruto kama ni mtu ambaye ako serious ama ni mtu ambaye anafaa kuliongoza ili bara la Afrika kwa kumsupport yule Raila Amolo Odinga. Unamjua mtazamaji wangu, kama rais unastahili kuongoza kama kiongozi. Hauwezi ukawatakia marais wengine mambo mazuri ama nchi zingine mambo mazuri, ili hali hapa nchini kwako mtazamaji wangu, Wakenya hawakutaki. Wakenya wanadhulumiwa, Wakenya wananyanyaswa, Wakenya wanapitia hali mbaya ya uchumi, ili hali wewe kama rais unang'ang'ana eti unaenda kusaidia nchi zingine ambazo zinazozana. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu hawa marais wengine wamekuja kugundua ya kwamba huyu William Samoei Ruto pengine ni mnafiki, ni mtu tu ambaye anajifanya ya kwamba anajipendekeza kwa marais wengine ama kwa mataifa mengine, ndiposa yamchague huyu Raila Amolo Odinga ili yeye mwenyewe aweze kunufaika kibinafsi, bali sio kwa manufaa ya Waafrika. Baada ya mataifa 16 kutoka kule South African Development Communities, sasa nchi ya Kenya hatimaye imevunja kimya na kusema ya kwamba licha na kuwa kuna mataifa kadhaa ambayo yamejiondoa kumsupport huyu Raila Amolo Odinga, Kenya iko na imani ya kwamba Raila atakishinda kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union kule Addis Ababa. To our minds, we think this letter is something of an afterthought. We think that it is mere courtesy to show the minimalist solidarity extended to a member of their region. So, to our minds, we do not think that it will have any bearing on Raila's AUC bid, but we are not taking any chances, Sing'oei said. In that regard, Sing'oei noted that Nairobi had received assurances of support from Raila from number of SADC countries, but last-minute groundwork was being done to ensure that Raila's votes from the region were solidified. We are reaching out again to SADC countries to understand what the motivation behind this letter could be, PS Sing'oei stated. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona tayari nchi ya Kenya imeanza tena kuwabembeleza wale marais kutoka kwenye zile nchi 16 kutoka pale Afrika Kusini ambayo yameanza kujiondoa kumsupport Raila Amolo Odinga kule Addis Ababa kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kumsikiza vile ambavyo pia William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo kule Addis Ababa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kuwakumba Afrika na ni njia gani mwafaka ambayo wanastahili Kuitumia ndiposa waweze kusuluhisha mizozo ambayo inashuhudiwa hapa Afrika. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize William Samoei Ruto mtazamaji, alafu tutaendelea.
Devastated a nation that just 4 years ago was on a promising path towards stability and self-sufficiency. Tragically, Sudan's progress towards food security, once exemplified by record wheat harvests and sugarcane plantations, some of which I had the occasion to visit when I served as Minister for Agriculture. All that has been reversed, leaving over half the population of Sudan food insecure and millions at the brink of hunger. This crisis is worsened by the massive displacement of millions, with an estimated 11 million people forced to flee their homes. The collapse of healthcare systems, the spread of preventable diseases, and the deterioration of medical infrastructure have further deepened humanitarian emergency. The crisis regional impact is equally severe as neighboring countries are struggling with overstretched social services due to the growing refugee crisis. This situation demands urgent regional and global intervention. Any discussion of the humanitarian crisis in Sudan must acknowledge that this is a man-made disaster. It is deeply regrettable that the dire humanitarian situation in Sudan stemmed from a political crisis that has escalated into prolonged and senseless armed conflict. The obstruction of humanitarian access by parties to the conflict is simply unacceptable. We call upon all involved to facilitate unrestricted access for humanitarian convoys and healthcare workers and to allow the resumption of agricultural activity in areas under their control. Your Excellencies, our presence here today reaffirms our unwavering solidarity with the people of Sudan. It is incumbent upon all of us, member states and people of goodwill alike, to support ongoing efforts towards a peaceful resolution while addressing the urgent humanitarian needs of those affected by this conflict, especially women and children. Only through collective commitment and decisive action can we help restore stability and hope for a peaceful future in Sudan. Kenya continues to urge the warring parties to recognize that a military solution, if any, will not and has never brought sustainable peace. We encourage all Sudanese stakeholders to commit to a political resolution through genuine and inclusive dialogue. We continue in Kenya to provide a platform for different actors, political groups, civil society groups, to forge agreement, consensus on the way forward. And as a steadfast advocate for peace, Kenya, alongside IGAD, remains fully prepared to support and facilitate efforts towards a negotiated settlement. It is also imperative that we work together to alleviate the suffering of our Sudanese brothers and sisters. At the Humanitarian Pledging Conference for Sudan held in Paris in April 2024, Kenya pledged US dollars 1 million to support humanitarian efforts in Sudan. I am pleased to reaffirm that Kenya will fulfill this pledge with an additional 1 million US dollars to demonstrate our support for the Sudanese people. Finally, we urge all external actors supporting the warring parties to refrain from actions That further endanger the lives and future of the Sudanese people. As members of the Africa Union and the United Nations, we must uphold the fundamental principles of respect for territorial integrity, national sovereignty, and good neighborliness in our pursuit for lasting peace and stability in the Sudan. I thank you for your attention.
Na mtazamaji, hiyo ndiyo hotuba ya William Samoei Ruto ambayo ameizungumza akiwa kule Addis Ababa, huku Wakenya wakiendelea kufurika kule, viongozi wa bunge, magavana, maseneta, viongozi kama vile mawaziri wanaendelea kufurika kule Addis Ababa kwa ajili ya kushuhudia ushindi na kusherekea ushindi wa Raila Amolo Odinga endapo atakishinda kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Raila Amolo Odinga endapo mataifa zaidi yataendelea kujiondoa kumsupport huyu Raila Amolo Odinga kwenye hiki kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa African Union. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.